Serikali nchini Israeli imewaachilia wafungwa 369 wa Kipalestina waliokuwa wamekamatwa na kuwekwa kizuizini katika magereza ya Israel baada ya mateka watatu waliokuwa wameshikiliwa Gaza kuachiliwa. Kundi la Hamas limewaachilia mateka wengine watatu wa Israel iliyokuwa inawachukua kama mateka eneo la Ukanda wa Gaza katika awamu ya sita ya mabadilishano hayo kufuatia mazungumzo yenye mvutano yaliyotishia kuvuruga usitishwaji wa mapigano kati ya pande hizo. Kwa kujibu hilo, Israel ilianza kuachilia wafungwa wa Kipalestina 369 waliokuwa wakizuiliwa katika magereza yake siku ya Jumamosi ya leo, wengi wao wakishikiliwa magerezani bila kufunguliwa kesi ama kuhukumiwa. Hili ni kundi kubwa zaidi la Wapalestina kuachiliwa tangu mwanzo wa makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano hayo mapema Januari 19 mwaka huu. Video zinaonyesha basi lenye wafungwa wa Kipalestina likitoka gereza la Ofer ambapo lilionekana likifika eneo la Ramallah lililopo ukanda wa Ukingo wa Magharibi. Walipofika walipokelewa na ndugu zao na wafuasi waliokuwa wakiwashangilia. Mabasi mengine yaliyojaa Wapalestina yaliondoka katika gereza la Israel lililoko jangwani eneo la Negev kuelekea ukanda wa Gaza. Angalau wanne kati ya walioachiliwa waliopelekwa moja kwa moja hospitalini kwa matibabu. Miongoni mwa waliokuwa maarufu zaidi watakaoachiliwa leo ni Ahmed Barghouti mwenye umri wa miaka 48, msaidizi wa karibu wa mwanasiasa mashuhuri wa Kipalestina Marwan Barghouti. Wengi wa wafungwa hao walikamatwa Gaza na watarudishwa kwenye eneo hilo lililozingirwa na vikosi vya Israel. Takribani 10 wataachiwa katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa, mmoja atapelekwa eneo la Jerusalem Mashariki, huku wengine wakipelekwa Misri na baadaye katika nchi nyingine zitakazowapokea kwa ajili ya msaada wa kimatibabu. Mateka watatu wa Gaza waliotambuliwa kama Marekani mwenye asili ya Israel Sagui Dekel Chen na raia wa Russia mwenye asili ya Israel Alexander Sasha Trufanov na raia wa Italia ambaye ana asili ya Israeli pia Yair Horn walikabidhiwa kwa maofisa wa Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu katika hafla fupi iliyofanyika mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza. Wote watatu walikuwa miongoni mwa waliotekwa na Hamas kufuatia shambulio la kushtukiza lililofanyika Oktoba 7, 2023 kusini mwa Israel. Dekel Chen, Trufanov na Horn walionekana wakibeba vyeti vya kuachiliwa kwao na ramani za Palestina na walirejeshwa Israeli kwa uchunguzi wa kitabibu kabla ya kuungana na familia zao. Umati ulikusanyika katika eneo la Hostage Square jijini Tel Aviv kushuhudia ubadilishanaji huo, wengi wao wakibeba bendera za Israel na mabango ya ujumbe unaosomeka "Poleni na karibuni nyumbani" na "Hongereni kwa kukamilisha usitishwaji wa mapigano." Mwisho wa kunukuu. Kwa kuachiliwa kwa mateka hao Jumamosi, jumla ya mateka waliotolewa na Hamas na kundi la Islamic Jihad la Kipalestina inafanya kufikia mateka 25 tangu usitishwaji wa mapigano hayo Januari 19. Makumi ya wapiganaji wa Hamas na Islamic Jihad wakiwa na silaha walilinda eneo la hafla ya ubadilishanaji huo. Mamia ya raia wa Kipalestina wakiwemo wanawake, watoto na wazee walikusanyika nyuma ya uzio wa usalama wakijaribu kushuhudia mateka hao wakiachiliwa. Kwa mujibu wa mwandishi wa Al Jazeera Tariq Abu Azzoum akiripoti kutokea eneo la Khan Yunis, alielezea kuachiliwa kwao kama tukio lililoratibiwa kwa umakini wa hali ya juu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.